Kwa majina naitwa Daud Bosire, mimi ni mkaaji wa Nakuru West. Jambo la kwanza, mimi nataka hii ujumbe iendee serikali ya Uganda kwa Museveni. Mjukuu Museveni, tumeona umetesa Besigye muda mrefu sana. Juzi nisikia kijana yako ambaye ni mkohozi, yeye ndio mkuu wa majeshi. Yeye akisema kitu wewe huongei kwa sababu ni mtoto wako. Nilisikia Bobi Wine akisema anakukujia, nikasikia kijana yako anasema anataka kichwa ya Bobi Wine.
Ipigwe.
Ishindwe kabisa. Wewe mzee umezeeka na miaka yako unaelekea 100 na kitu.
Ndio.
Kwani unataka kukaa kwa hiyo serikali miaka ngapi?
Miaka ngapi?
Besigye alikuwa daktari wako. Kama ingekuwa mtu mbaya, singekukupiga sindano ukufe. Lakini yeye alikutibu vizuri, lakini sasa hii umemtesa, umetesa Besigye, afya yake imedhoofika, amekuwa na sura mbaya.
Haya.
Wewe umetesa hiyo chama vibaya sana. Kwani hiyo serikali ya Uganda, kwa nini unaongoza kwa kimabavu?
Anaongoza ameua
Sasa hiyo tabia ya Uganda ndio nataka kuifanya, ati kijana yako ati anataka kuteka ati Nairobi mpaka Naivasha, ati ihesabiwe kama ni serikali ya Uganda.
hapa hivi.
Wacha niwaambie watu wa Uganda, tubutu kidogo tu hivi, mjue serikali ya Kenya. Nyinyi serikali ambayo mnafaa kubishana nao ni polisi ya Kenya, sio jeshi. Jeshi ya Kenya iko na ujuzi ya hali ya juu, lakini polisi, kama mnataka vita, tutatuma polisi yetu ikuje ifanye vita, ichunge mpaka. Serikali yetu ya Kenya, kama polisi yetu ya Kenya saa hii kwa Idi iko kila mahali, ndio wanaenda kutuliza amani, sio jeshi. Jeshi kitoka nakwambia Museveni utatoroka. Museveni utatoroka, utaenda nchi kama ule kiongozi ambaye alikuwa anatesa wananchi wa Uganda ambaye ni Idi Amin Dada, ule mwenye alikufia Saudi Arabia.
Atoroke. Amin dada.
Hata wewe utatoroka, utakuwa mkimbizi.
Aende, ametunyanyasa, amenyanyasa watu
Sasa wewe kama mzee, wewe mzee, miaka yako imeenda sana, wacha kutesa Besigye. Besigye alikuwa anakutibu, alikuwa anakutengeneza vizuri, kama ukikuwa na homa anakutoa madawa unapona, lakini wewe unamtesa kama umbwa. Uoni kama huyo ni binadamu kama wewe? Ni mtu ambaye alikuwa anajali maisha yako na unamtesa kama umbwa.
kama
Bobi Wine, Besigye, simama kidete na mtetee nchi yenu. Huyo mtu mimi naona ni kama anataka kuichukua Uganda kama kijiji. Uganda sio kijiji, Uganda sio kwake, Uganda ni ya wananchi wa Uganda wote. Wacha kucheza na Kenya. Mimi naona mnacheza na Kenya sana. Acha upuzi yenu kabisa. Jambo lingine, mimi nataka hii ujumbe iendee watu viongozi wa Kisii. Huyo kijana ambaye anaitwa Osoro. Osoro, mimi nasikia mambo yako umeanza kurudi laini. Lakini achana kuongea. Kiongozi akitokea unaanza kumkejeli, unaanza kuongea mambo mabaya. Wewe ni mtoto aina gani? Eh? Sikana ana hao viongozi wengine kama Simba Arati, kama Monyonga, kama Beni Momanyi, alafu na viongozi wengine ambaye sitataja wote, kwa sababu kuna viongozi ambaye wako na ujasiri kutoka upande wa Kisii. Kama wananchi wameamua kusupport Fred Matiang'i, kwa nini nyinyi mnapinga? Fred Matiang'i ni wa Kenya kwa jumla, wanataka yeye aongoze Kenya, sio Wakisii wanataka yeye, wa Kenya kwa jumla. Na kazi yenye alifanya, alifanya kazi mzuri. Na hii serikali ambayo tunaambiwa ya Kenya Kwanza, hii serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa inaenda kuanguka, lakini Raila Amolo Odinga ndiye alisaidia hiyo serikali.
inakuisha
Hiyo serikali karibu ilibaki kidogo ianguke, lakini mzee Raila Amolo Odinga akaokoa hiyo serikali.
kabisa.
Nilisikia jana breaking news, Chebukati ati ameaga dunia.
Na leo nimesikia wakitangaza Chebukati amekufa. Wacha niwaambie, wacha niwatangazie na hii ujumbe iende Kenya mzima.
Wakufe. Kabisa.
Wale ambao wanachaguliwa kwa hiyo kiti, mkuwe imara na mkuwe na msimamo. Kama ni kukufa, ukufe kwa ukweli. Msiseme fulani amepita kama hajapita. Msimame imara. Unajua hiyo ni laana mnaachia watoto wenu na kizazi chenu. Kama Chebukati mwenyewe alibia mzee kura na mzee akatoa machozi yake.
Aliiba, akapewa pesa,
Chebukati si mmeona maisha yake amekufa na alikuwa na afya mzuri.
hakuna kitu yake.
Mwenye atachukua kwa chairman wa IEBC akuwe na msimamo kama Maraga na afanye haki, kwa sababu hiyo kiti ni kiti, tuseme ukikalia kiti ni kama kiti ya laana.
Kabisa. Itendeke.
Vile mmefanyia huyu mzee miaka mingi, mzee akichukua mnamfanyia madharau. Kuna jamaa alipiga gari yake marisasi huko Nairobi. Huyo jamaa aligonjeka akakufa. Na kuna mwingine alimpiga viboko akaona ni mchezo. Huyo jamaa aligonjeka akakufa. Na kuna wengine wale wote wenye wanamchochea, wenye wanatusi huyo mzee, wote wameangamia.
Wakufe.
Raila Amolo Odinga sio mtu ambaye anachezewa. Ni mtu ambaye mimi naona huyo mzee ni Mungu alimchagua, ni Mungu alimleta atetee wananchi. Lakini wa Kenya hamuoni kiongozi mzuri mwenye mnafaa kuchagua. Mnachagua viongozi ambao wasaidii Kenya. Mnachagua viongozi ambao wanawapea pesa. Kenya watu mko na tamaa ya pesa sana. Mkiacha mambo ya pesa, nitachagua kiongozi mzuri mwenye atatetea wananchi. Wakenya wenzangu, hii serikali yenye mimi naona inaendelea kuundwa, hiyo serikali mimi naona Raila Amolo Odinga ndiye ataweka mkono na atakuwa kwa hiyo serikali ambayo itakuja. Na Wakenya wote muunge hiyo serikali yenye inakuja. Hiyo serikali iliingia kwa hii serikali nyingine ya kusoma vitu mingi, ya kusoma vile wanafanya ukora yao. Hiyo serikali ikikaribia 2027, hiyo serikali itatoka polepole. Raila Amolo Odinga anajua venye anafanya. Hiyo serikali itakuja, Raila atakuwa na nguvu na atakuwa na kitu kubwa. Kwa hiyo serikali itakuja. Asante sana Wakenya wenzangu, na Mungu awabariki.